Wewe nenda kwa mtu anayeuza vyombo ndani, anauza nguo, anauza mahindi mara kwa mara yanaisha njano, kuta mwezi wa 9 hana chakula. Yaani tumevuna wa 8 tu, unakuta wa 9 hana. Kafuatilie. Unakuta hivyo kuna mtu alikuwa anafanya hivyo kwenye familia yao. Kuna roho tunazotembea nazo hazijatokana na sisi tu, zimetoka zamani. Ndio maana mimi nimekwambia, nimeona nikupe mifano michache kabla hatujaendelea. Kwa nini nang'ang'ana hapa? Wiki ile tuliondoka kabisa tukaanza hatua. Tumeanza hatua ya 3, tunataka tuanze maombi ya kubomoa. Tunaambiwa rudini kwenye maombi ya asili, toba ya kila mtu aingie kuchunguza ndani, vitu gani ulivyokuwa navifanya zamani. Sasa angalia, kwa sababu hao wakuondoa wanasema mpaka leo hawezi kula nyama ya kwenye paja. Ng'ombe akichinjwa hawali nyama ya paja. Manake mapaja ya kuku wenzetu wa Israeli hawali. Sasa kweli ile asiyepo huoni dhambi? Angalia, walokole hao ndio taifa la Mungu hilo. Yaani Biblia inazungumza wazi, anasema Mungu anasema kama hakuwaacha wale watu wa ahadi aliowaahidi, aliwapiga jenye. Mmewahi sikia maneno hayo? Yako kwenye Agano Jipya kwamba kama Mungu wana wa Israeli walipomuuzi ambao ni taifa lake teule hakuwaacha. Yaani kuitwa mlokole hakuna maana ya kwamba ndo kuna kufanya miungu ile usipoihukumu itakuacha. Miungu haiokoki kwa kubadilisha urokole, inaokoka kwa kuhukumiwa. Unaelewa maana ya kuhukumiwa? Maana yake kuondolewa uhalali wake. Hukumu ni hitimisho. Hivi kama kesi iko mahakamani na mtu yuko rumande, hata kama amepewa mzamana, madamu kesi haijahukumiwa, hivi kesi imeisha? Mtu amekamatwa, amepelekwa rumande huko, amepelekwa labda imeenda mahakama ya mwanzo, amepewa mzamana, alikuwa ndani, ametolewa, amewekwa huru, amerudi nyumbani kwenye shughuli zake, lakini kesi iko mahakamani. Hivi hiyo kesi imeisha? Mpaka hukumu itolewe ndio mwisho wa kesi. Ameni, ameni. Jamani, ameni, ameni. Miungu ni lazima ihukumiwe, isipohukumiwa na mpaka uwe na uhakika. Unaweza ukafikiri umehukumu kesi, kumbe haijahukumiwa. Ndio maana watu wanasema na hukumu miungu, na hukumu miungu, kesho yuko vile vile. Yalishakata rufaa, hukuwa na sababu ya kuyahukumu. Watu hawajuagi miungu naye inakata rufaa. Yenyewe yalitoa ng'ombe, alafu wewe uko kwenye maneno yalimwaga damu, nasema tu natoa miungu, umebeba buku. Yanasema Mungu, angalia thamani ya hii sadaka na hii. Tunatokeje? Hivi nani amewahi shiriki betting? Wanaita jenga. Nani ameshiriki? Amewahi shiriki wanapofanya zile jenga? Ukimwambia Elias au anaimba kwa 10,000, ili Elias asiimbe, natakiwa nitoe hela iliyomzidi Elias. Yaani yule aliyetoa mamlaka ya Elias kuimba wimbo wa Kinyakyusa kwa 10,000, ili Elias nikate rufaa asiimbe, nasema kwa shilingi 15,000, wakati mwingine ilikuwa mara mbili, kwa shilingi 20,000 asiimbe. Bado nikisema asiimbe ili niweke cha kwangu, natakiwa niongeze tena nyingine. Kwa hiyo hata imba kwa shilingi 10,000, kwa 5,000 hii naimba mwenyewe. Unaelewa kitu kinachofanyika hapa? Sasa na ndio maana tunaposema ingia kwenye toba, toba ina nafasi ya kumvuta Mungu ili akupe maelekezo namna ya kuiondoa miungu. Miungu haiondolewi kwa kuja ibadani kwa kuchemka na kuimba na kusifu. No, inaondolewa kwa maelekezo ya toba, na yale maelekezo ya toba lazima yabebe sadaka. Hakuna miungu mahali ilipokaa haijakalishwa kwa sadaka. Sasa watu wengine ukifundisha hivyo wanafikiri mchungaji anatafuta hela nyingi. Sitafuti hela, nataka watu wawe na hela, watoke kwenye mifumo. Yaani wewe unasema Bwana Yesu katika jina lako, wapendwa, amepokea ka nguvu kadogo tu ka Mungu. Unajua, sikiliza, kuna wakati unaweza ukafikiri umepokea nguvu ya Mungu, kumbe ni uwepo wa wenzio walikuwepo pale ibadani, wamechochea, umeingia kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu, alafu ule uwepo hujautengeneza wewe. Ukishatoka tu haunao.
Mwaka fulani nilimewahi washuhudia kipindi kile Mwakasege anaweka mikutano Tukuyu. Aliwahi weka mkutano Tukuyu kwenye viwanja fulani pale. Walimaliza mwezi mzima. Mtu akiumwa wakikuta meziliwa walikuwa naenda wanamkalisha penye lile jukwaa. Akikalishwa tu pale alikuwa anarudi amepona. Ila Mwakasege hayupo. Alishaondoka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unakuta saa zingine ni kiwanja kile kile cha mpira wanachochezaga siku zote. Watu wakiingia mle wanavunjika na miguu. Lakini kuna madhabahu ikakalishwa pale. Mtu akienda aliyevunjika mguu anakuwa mzima. Wakati nyewe mkicheza pale kile kile kiwanja watu wanavunjika miguu. Bado hawanielewi, wako mbali naona. Hebu ngoja nirudie kufafanua vizuri, labda Mungu anisaidie, Yesu anisaidie. Nasema hivi, hakuna miungu mahali popote ilipokaa ikakaa bila uhalali wake. Uhalali wa miungu kukaa mahali, mlango wake, uhalali wake uko kwenye sadaka. Kwa nini? Miungu inakaa kwenye madhabahu, na kazi ya madhabahu ni mahali panapofukiziwa uvumba wa sadaka, na inayopokea ile harufu ya sadaka ni miungu. Kwa ukitaka kuihukumu miungu, lazima iwepo sadaka, tena yenye gharama kuliko ile ya miungu. Hebu nirudi kwenye maneno ya Ijumaa Kuu. No, haikuwa Ijumaa Kuu, ilikuwa ni Jumamosi ya kuamkia Pasaka kwenye mkesha tuliosoma kitabu cha Kutoka sura ya 12. Bwana asifiwe. Hebu niwarudishe pale ili unielewe kinachoongea. Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Naongea na watoto wa Yesu. Jamani, amen. Anataka waondoe kwenye utumwa. Hivi nafikiri Mungu hakuwa na uwezo wa kuwatoa tu hata bila kizuizi? Kuna mtu angemzuia Mungu angeamua watu wa Israeli watoke? Kuna mtu angemzuia? Umewahi jiuliza kwa nini pamoja na kuwa yeye ni Mungu aliwataka watoe sadaka? Hata angewatoa kwa nguvu yake aliyekuwa na uwezo, bila kuihukumu ile miungu ambayo waliamua kushirikiana nayo, wangeenda Misri, wangeishi kama wangeenda Kanani, lakini wangeishi kama wa Misri. Wako Kanani, ila maisha yao ingekuwa ni ya Kimisri. Kwa sababu kwa muda wa miaka 400 wamekaa kwenye madhabahu za miungu ya Misri. Ile ardhi ilikuwa imewekwa miungu ya Misri. Umenielewa? Angalia anachokitaka. Anataka itolewe sadaka ya kondoo mume wa mwaka mmoja, alafu asiye na hila. Alafu akishaondolewa, akishatolewa yule kondoo, marango ya Waisraeli ya wazaliwa wao yaliyokamatwa yakawaunganisha na miungu yafunguliwe. Haleluya. Jamani, haleluya. Ilipotolewa sadaka ndo katokea uhalali wa kuihukumu ile miungu. Ile miungu haiwezi kukata rufaa. Damu ilimwagwa. Unajua watu wanafikiri ilimwagwa damu ya wanyama tu. Mzaliwa wote wa kwanza wa Misri walikuwa mbadala juu ya miungu ilikuwa imeshikilia wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Acheni watoto wa Mungu. Sema acheni watoto wa Mungu. Zungumza tena, sema acheni watoto wa Mungu. Okay, nikuulize swali, unafikiri kwa nini alitakiwa kondoo wa kiume au mbuzi wa kiume? Umewahi fuatilia historia? Yes, umewahi fuatilia? Unaelewa kwa nini? Wengine wanasema kwa sababu kondoo wa kiume ndio mbegu. Wewe sikiliza, miungu ya Misri Mwaga damu ya watoto wa kiume wa Israeli. Kipindi kile Musa anafichwa. Kwani walikuwa na uwao wa kike? Kwa wangetoeje sadaka ya wakike waliokuwa huru? Mnaelewa? Kwa hiyo tunaposema ilikuwa inahukumiwa Mungu, watu hawajui kwa nini anatakwa kondoo wa kiume na kwa nini walikufa wazaliwa wa kwanza. Kwa sababu kwa Waisraeli waliuawa watu waliokuwa rango. Umenielewa? Mungu akawa anajilipizia kisasi juu ya watu wake, ili wanaporudi kulisi nchi wawe wamerudishiwa ule uhalali wa marango. Nisikunge mpigia Yesu kama mmenielewa hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unakielewa kitu ninachoongea hapa? Kwa tunaposema rudi kwenye asili, shughulikia asili, kuna maana kubwa ya kutosha. Kuna maana kubwa ya kutosha sana. Kwa mfano, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Mwanzo 28. Mwanzo 28. Hebu tusome mistari michache tu, ila unaweza kusoma sura yote. Mimi nasoma mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema kweli, akasema kweli, Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la ule mji ule hapo kwanza uliitwa Zuru. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, nami na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Nataka kukuonyesha nini? Bwana asifiwe. Hebu nyanyua kichwa chako. Bwana asifiwe. Ninachotaka kukuonyesha hapa ambapo Yakobo anamkimbia kakake, anaenda kujificha kwa mjomba wake Labani. Bwana asifiwe. Alipolala hapa ndilo eneo ambalo Mungu alimwambia Ibrahim, nchi hii nitakupa. Wewe soma nyuma huko. Umeelewa? Imeenda miaka, angalia mtu anayekuja kuunganishwa kwenye uzao anakuja kurudishwa mahali pale. Karara pale Ndipo ahadi za Mungu zilipokaa juu ya Ibrahim baba yake. Ukisoma nyuma anakuambia mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Hasemi mimi ni Mungu wa Ibrahim babu yako. Manake wewe ndo unayeingia kwenye mtandao wa ulisi wa ahadi za Ibrahim. Anarudi, alikuja kugombana na Mungu hapo. Sana hela sasa na nguvu. Si kama mnaelewa nye. Yakobo ameshakuwa na hela kule. Ule ugomvi uliokuwa anapigwa paja pale. Ni wakati amerudi na nguvu zote. Ana wanawake, ana hela, ana watoto, ana mifugo, kashakusanya kule kwa Labani, ni tajiri, anarudi. Mungu akagundua anarudi na kipaja huyu. Tegua. Jamani, haleluya. Hebu tegua hilo paja la baba yako hilo. Ameni. Ondoa hicho kiapo cha babako walichokuwa waoti mti fulani. Ondoa hicho mtego. Wewe hujaona, watoto wako hufanyi, lakini wewe ulichowekewa. Ulipozaliwa walikunywesha dawa, hata kabla hujaugua walikulinda na dawa. Miungi na dai, sadaka ya dawa. Ile dawa ikuja tu, aliyeitoa alipewa mbuzi, alipewa kuku. Unaleteje 500? Ndio maana siku ile niwaambie nyewe, tafuta nafasi ya kukaa na Mungu, usikie maelekezo ya sadaka ya toba. Sadaka ya toba sio mchungaji anakuambia leta 10,000, leta 100,000. Hiyo sio sadaka ya toba. Kila mtu alisemeshwa. Unajua mimi nilitetemeka siku ile yule binti anaponiambia Mungu ananiambia nitoe mbuzi. Yuko hapa ibadani na hela hana. Mchungaji, Mungu ananiambia mimi nitoe mbuzi. Analia, nini? Mungu ananiambia nitoe mbuzi. Kwa dhambi ya mamangu na babangu inatakiwa damu ya mbuzi. Mimi nikaanza kusema mbuzi anatoka wapi badala ya kondoo? Ndo nakuja kupewa hilo neno kwamba alisema watoe mbuzi mume, kondoo mume au mbuzi. Huyu anaunganishwa. Na siamini kama yule binti atafeli. Siamini. Siamini. Kwa sababu anasema alipotoa ile sadaka, Bwana asifiwe, alipotoa ile sadaka alishindwa kuondoka. Nguvu ziliisha. Yaani nguvu ziliisha kabisa. Alishindwa kuondoka humu kanisani, alilala humu. Alishindwa kabisa, nguvu ziliisha. Mimi namwambia, wewe kwa nini? Anasema nguvu zimeisha. Baada ya kuleta ile sadaka, mwili wote umeishiwa nguvu, hata hapa siwezi kunyanyuka. Nikamwambia sasa nakueje? Na kesho ni ibada sasa, sina nguvu. Sikumwambia muombee, nikaondoka. Kwani mimi ndo niliondoa nguvu? Afu mimi ndo narudisha nguvu? Aliyeondoa paja liliteguliwa. Someni mbele huku, jamaa walipotegua paja alichechema, alikuwa haendi. Yaani mwendo wa baba yake umepotea. Ila ameteguliwa paja, lakini ana nguvu kuliko nguvu za kwanza. Hawajanielewa. Ndo napata picha mimi. Unajua hata siku ile mpaka leo na mimi sikujua kwa nini amesema hana nguvu. Na alishindwa kuondoka. Amen. Alishindwa kuondoka. Kwa sababu ile sadaka alianza kuonyeshwa siku ya Ijumaa. Wakati tunahangaika ile saa 9. Tunaelekea saa 9 ndo Mungu ameanza kumsemesha sadaka ya mbuzi. Ndo tukaanza kuhangaika. Kama mnakumbuka nilikuwa nahubiri, nilimuita Maboko hapo. Yule Julius akaja, nikamuuliza. Maana ananiuliza sasa, naambia sasa kalete mbuzi sasa mimi sijafuga. Ndipo naambiwa anatakiwa atoe thamani ya kiwango cha mbuzi, thamani ya mbuzi. Itafutwe hela mbadala wa mbuzi. Maboko akaniambia shilingi ngapi? Akasema 100,000, 120,000. Mbuzi wale wakubwa sana wanaweza kufika mpaka 150,000. Nikamwambia akasema basi huyo wa 150,000 ndo nitamleta, ila hana hela. Nikamwambia weka kwenye bahasha yako, Useme naleta huyu mbuzi. Si unajua mahali Mungu amekuelekeza kwenda kuchukua? Akasema ndio. Usihangaike kwenda kuchukua, andika karatasi. Andika mbuzi. Madikoni waliiona ile bahasha, akasema mchungaji, kuna mtu ameandika karatasi mbuzi tu, hamna hela. Kaambia leteni naifahamu hiyo mbuzi. Bwana asifiwe. Akapata neema sasa ya kuileta ile Jumaa usiku. Ikaja juma ngapi ile mkesha ule pale. Ile tuliokuwa kuomba, yeye nguvu zikaisha, kabaki kanisa. Kabisa kabisa hana uwezo wa kunyanyuka kwenye kiti baada ya kukabidhi sadaka. Hana uwezo kabisa, hamna nguvu, zimeisha. Namwambia, anasema ulipokuwa unaomba juu ya ile sadaka, nguvu zote zimeisha. Sasa mimi nikaanza kujua ni pepo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu, pepo alijengia hapo. Ndio leo napata ufahamu jamaa alipoteguliwa paja lile miungu kilitolewa cha kiapo. Haleluya. Tamani leo Mungu aondoe kile kimungu kilichokaa. Angalia, hao wote ni watakatifu na wako upande wa Mungu na wanamsikiliza Mungu na Mungu anasema nao. Kafuatilia Abraham ametoka nayo wapi? Alitoka nayo kwa Tera. Haya. Haya kutoka kwa Mungu ya mapaja haya. Mungu ameshamuondoa, toka wewe kati ya ndugu zako, kwa sababu baba yake alikuwa kuhani wa madhabahu za miungu. Akaondoka, lakini aliondoka na kiapo cha Tera cha paja. Jamani, hivi si mnaamini Yakobo alikuwa mtumishi wa Mungu? Maana hata wake zake waliungwa mwili mmoja na Yakobo, si ndio? Lakini si mnaona Sara alibeba nani yule? Kama mwanamke kake kale kazuri alikokuwa akamefanyia kazi miaka mingi. Karaeli, kalikuwa ni Karaeli. Kalikuwa kanaitwa kanani? Karaeli. Pamoja na uzuri wote ambao jamaa anazimia, kalibeba miungu, kaliba. Na ndio maana niliwaambia wanaoshikilia madhabahu za miungu ni wamama. Wababa ndio wanaosimamia madhabahu. Umeelewa? Miungu inakaa kwa wamama. Ndio wanaobeba uzao. Na ndio maana ndio waliokuwa wanapeleka ulezi. Ndio waliokuwa wanakoroka zile pombe za miungu. Ewayo! Wakina shangazi. Ndio maana wanaokuja kuchukua mashera ni washangazi. Usikubali mtoto wako shangazi akaja kuchukua shera. Ole wako sulili kabisa kwa shangazi. Utaona. Omba toba juu ya lile chera. Hata kama asali siku ya harusi ataletwa, walokole wamo wanaleta shangazi mchawi. Tufanyeje? Ni mtoto wao. We! Ulikuwa Reba, alikuwa hapo shangazi Reba kule. Ulitaka kukata roho kwa ajili ya watoto, tunampa mtu. Komana wa kwako, uzao wa tumbo lako, sio uzao wa shangazi. Unamuunganisha na shangazi wa nini mtoto? Fuatilia, mimi nimefuatilia vizuri sana. Bahati nzuri mimi shangazi yangu amekufa sijui mwaka jana. Alinipa story nzuri sana ya namna enzi hizo hawasali waliokuwa wanaenda kupeleka kule. Waliokuwa wanaendesha ibada walikuwa ni wa kiume. Umenielewa? Lakini maandalizi ya ibada yalikuwa na wanawake. Ndio wanaotunza miungu. Alafu wazee ndio wameshikilia zile madhabahu, ndio makuhani. Ndio maana nasema kabomoe madhabahu walio nayo. Lakini nenda, madhabahu ni ya Ahabu, miungu ni ya nani? Ya Yezebeli. Unaelewa hicho? Madhabahu ni ya Baali, miungu ni ya Yezebeli. Yezebeli ndio mwanamke. Na naelewa kidogo. Hii elimu Mungu ni nzuri sana, ila watu hawajua kitu. Usiache ibada ya asubuhi, wewe ng'ang'ania tu. Hata kama unaona ni ndogo ndogo hivi. Msihangaike kama ibada ya watu wanaokimbilia wameona mtumishi wanakuja kujaa madhabahu. Hata mimi nikiendaga kwa watu kanisa halitoshagi. Ila kwangu halijawahi tosha. Nikienda huko nje huwa linajaa. Nabii nyumbani hawezi akaleta. Kuna kitu Mungu. Ndio maana niliwaambia msihangaike kwa watakuja waliotoka kuzimu.
Ndio ile anasema usifikiri watatoka watumishi wakubwa, watakuja kwa wale mnaokaa nao, nitajifunua kati yao. Aliyewavusha Waisraeli ni Musa waliyemkataa yule yule. Waliokuwa anaona anavyozaliwa, waliokuwa anaona anahangaika. Alikutoka nje, alitoka mle mle. Ndio maana Yesu akasema, wewe mtoto wa Yusufu seremala utatuambia nini? Alitoka miongoni mwao. Jifunze kukaa kusikiliza sauti. Na ndio maana mtu akiondoka hapa Iyunga, akienda nje, na anajua nyumbani kuzuri. Akikaa hapa anaona hamna kitu. Kakaa nje tu huku unasikiliza ibada za nyumbani, alafu oanisha na zile kule, ndio unagundua nyumbani kuna nguvu ya Mungu ajabu. Lakini aliyeko ndani penye miti hapajawahi kuwa na wajenzi, na palipo na mlango, njia ya kwenda mbinguni wanaoiona ni wachache. Usione palipojaa manani mengi, pana harufu ya mbovu, ndo wanajaa inzi. Hivi kwenye nyama inzi wanajaa. Nyama imeoga, haijachafuka, ina moto. Paki ikianza kunuka, oh. Ndio maana binti mmoja nimemkuta kwenye mkesha mtumishi wa Mungu, kila kija yeye analala, kuniamita njoo. Ulianza kulala toka Iyunga, na pepo analokemea ni lile lile. Kwa sababu ukisha kaya mahali tunategemea ufunguliwe. Umeelewa? Mtumishi akija mahali tunataka tukuone na wewe umeanza kusaidia watu, maana Bwana amekuvusha. Wewe ni wakula ugali Iyunga, wakienda Rwanda unakula, wakienda wapi unakula, wakienda wapi we unamaliza vyakula vya watu, utahesabiwa hukumu. Mimi ni mkali, sio kwamba natania. Mmoja nienda kumtoa Rwanda, akasema twende nyumbani, panda gari. Unalala nini hapa? Kaja kulala hapa nyumbani. Lala hapa. Kila siku nalala kwenye mikutano ya watu. Hivi yani uko hapa hapa naenda kujaza budget. Wewe shida sio mchungaji, unakula kula tu. Unaifahamu budget iliyoko kule? Hai, umelala tu, mtumishi anakuhudumia usiku. Madam usicheke. Kuna watu wanakurupuka bila miungu. Hata ukesha kwa mtumishi, usipotolewa paja hilo, kiapo cha babako kisipong'olewa, utakesha. Ibrahim ni mtumishi wa Mungu, baba wa imani. Katoa sadaka kubwa kuliko sadaka zote, lakini hakutamka juu ya kiapo. Anamwapisha mtoto tena, anarudi kwa babake kule kule. Unajua utaratibu wetu, sema unajua. Ehe, wao ndo uondoe. Bwana asifiwe. Eti kwetu hawaoti mti kuni wamekataza. Mimi niligoma kabisa. Goma kabisa. Mungu alinipa ufunuo, mimi ni mdogo sijaoa hata kuoa, kwamba hili ni mti lina mimi ndo nilikuwa wa kwanza kubeba kuni na kusema. Na mamanga kashangira kachochea huko, mimi sijatoka kwetu hatukaotagi, tunaota. Dinga akakuta tunaota ule mti, akacheka tu. Mimi nampenda sana mzee wangu, pamoja na kwamba amekuwa marehemu, alikuwa anaelewa, akishajua hili ni jambo la Mungu. Baba kupiga toba kwa mtoto alikuwa haogopi. Mimi nawaambia siku moja nilikataa kumwombea, amepiga magoti. Anasema mwanangu, nimemkosea Mungu, naomba niombee. Unamwombeaje babako Elias? Alafu ndalia kulea katika imani na amekufundisha namna ya kutembea katika nguvu za Mungu na umeiga upako wake, alafu amepiga magoti anaomba toba kwako. Tulishindanaga kitu kidogo tu, ng'ombe. Ng'ombe tu. Ng'ombe aliumwa, alikuwa ndama hivi. Na ameacha kunyonya ndama mzuri. Safi, akaumwa. Alipoumwa tuliporudi, baba akakimbia akachukua zile dawa, zilikuwa dawa moja za rangi hivi na kwa kama damu hivi. Walikuwa na jina lake, walikuwa wanazinywesha. Ikisha nywesha dawa hata kama ilikuwa na ugonjwa gani ilikuwa inanyuka. Akainywesha ile ng'ombe bado ikawa imelala. Mimi nikiwa naomba, nikasikia yule ng'ombe amevamiwa na nguvu za giza, tulikuwa tukaombe. Nikamwambia mama, tulienda tuliomba, tuliomba, tuliomba. Yule ng'ombe kanyanyuka. Akaanza kurukaruka, akaanza kula, akawa safi. Nikamwambia baba, msiwe tena dawa huyo, hii ni vita. Sasa kesho yake tuko shambani, baba yeye amewahi kurudi, kakuta yule ng'ombe tena amezidiwa. Huyo akakimbia kuchukua dawa zake kamnywesha. Si unajua wafugaji wanachoma sindano wenyewe wanafanya nini? Kamnywesha. Sijui ni baada ya siku mbili tatu yule ng'ombe ile hali ilimrudi. Hakukumbuka namna ng'ombe alivyonyanyuka. Kamnywesha, alipomnywesha ng'ombe akaondoka. Nilikuwa na hasira. Umeua.
Yale maneno ya kampeni, baba ndi kapiga magoti, nimemkosea Mungu, naomba niongoze sala ya toba. Kwa nini? Asa, nimesikia ndani. Na mimi siwezi kuombea sasa. Masuala ya mbinguni hayana baba wala mama, aliye na nguvu ya Mungu ndiye anayetakiwa kumvusha mwenzake. Mimi nimerudi nyuma, niombe. Nikamwita mama, njoo tumuombee baba. Namuombeje aje mwenye mke, mwenye mume. Bwana asifiwe. Muda umeisha, lakini unanielewa ninachokiongea? Kwa ndugu zangu, ninapoambia tuendelee kwenye maombi ya toba, na Mungu alitupa nafasi kwamba kuanzia sasa mtaamka usiku saa 9 kwa ajili ya maombi ya toba. Wangapi wameamka leo? Wangapi wamekoroma mpaka Mungu amewasaidia kuja hapa? Na ni wangapi Mungu amemwambia amka, ameamka akaambiwa nenda kanisani, alafu akaogopa? Kwa sababu nimeambiwa kabisa kuna mtu anaambiwa toke nyumbani aje aombe kanisani, ila ameogopa. Ni wewe. Yaani ile saa 9 anaomba, sauti ilikuwa inamwambia nenda kanisani, ondoka hapa. Nenda kanisani, ondoka hapa. Akaanza kusosomo. Baada yake amefika hapa ameanza kulia. Unalia nini? Kutii bora kuliko sadaka. Yaani unasikia hii sadaka inayosema toa, hii sio sadaka. Kinachotafutwa pale ni utii. Ndio maana Jumapili niliwaambia kilichokuwa kinatafutwa kwa Waisraeli ili Mungu aihukumu ile miungu ilikuwa ni kutii. Umenielewa? Maaskari walitii kuwa Waisraeli hata kama hawakupenda kwa amri, ili nao watoke kwenye ile sadaka, walitakiwa watii juu ya kumchinja. Kwani kondoo alikuwa na gharama kuliko ng'ombe? Kilichokuwa kinatafuta nini? Si wangesema ni uganga wa kienyeji? Na ndio maana siku moja nilikwambia, ukiona mtu amefanya kitu ambacho wewe hujakielewa na hujafundishwa, usikurupuke kumtukana. Mimi nimewahi niona na watukana hao wanaotumia vitambaa, wanaotumia mafuta. Nimewahi niona na watukana. Kwani nakubaliana nao? Lakini nimewahi ona na waonyesha vidole. Sasa sijajua siri Mungu alichosema. Mungu anaweza katumia njia ambayo kwa wanadamu haiko. Yesu alikoroga tope akaanza kumpaka mtu kwenye macho. Hivi ni nani ambaye hakumwambia pona aliyeamini Yesu mponyaji? Si ulijua mchawi? Umewahi jiuliza likahaba lilimfuata alipokaa, lile lilovaa sketi imepasuka paka hapa, likaanza kumbusu Yesu miguu. Msisemeseme ovyo. Hivi wewe ingekuwa ndo Sibonike ndo mume wako anafanyiwa vile, si ndoa ilivunjika siku ile? Wewe na msoko ndo mzee huyu unakuta kabinti kamekuja alafu naye amefurahi, ananyosha na miguu anacheka alafu anakapapasa na kukapapasa. Ungefanyaje na msokwa? Unaacha na uzee siku. Sasa mchungaji, yani mimi nimeona mwenyewe, mimi nimeona mwenyewe. Sijaambiwa huyu baba ameshindikana. Yesu ndiye alikuwa anafanya vitu vya kutisha. Nyinyi mnaona kitu cha kawaida tu. Alafu katikati ya wazee wa kanisa na wachungaji, hakuwa peke yake, alitegea palipo na watu. Ndio yule mdada aliingia penye karamu. Alafu angalia anachosema, umesamehewa dhambi zako. Kwa yao walijua ni zina. Yaani amesamehewa dhambi kwa kubusu. Wewe Yesu gani? Angalieni Yesu wenu amejifanya asurubiwe. Ndio maana Wayahudi wakasema asurubiwe. Ile mizee ilitoa hoja, kama malaya wanakuja kumbusu ndio mnamwamini huyu? Biblia iko wapi iliporuhusu malaya kugusa mtumishi wa Mungu? Wakristo wote wakagundua ila kweli wakaanza kusema tufungulie Baraba. Huyu malaya kabisa huyu. Msisome maandiko haraka haraka, mwe mnachunguza hivi ingekuwa mimi na kweli. Wewe unamsifiaga Sofia kila siku, ndio unafika mle unakuta jamaa liko kumfuta miguu alafu linambusu pale nyumbani. Maombi yote huku kanisani yatafutika. Tena utapiga simu, mchungaji yule Sofia niliyokuwa namsifu mimi leo, hapana. Hapana ni hapana. Sema hapana. Na nimeona mwenyewe. Kumbe ananisaliti nilikuwa kanisa. Akwambia hapana baba. Alimena hapana. Usikurupuke kumnyoshea mtu kidole usiyejua.
Kwa nini anafanya vile? Ni kweli wako watu wengi wameenda kwenye miungu, wanafanya ishara nyingi na miujiza kwa sababu ya miungu. Sisi tunayapima yale mambo kwenye neno la Mungu. Yapo. Ukiona hakikuhusu acha, usimnyoshee kidole. Sijui kama mnanielewa. Na aminini, kuna watu kupitia wale wale waharibifu walishasikia sauti ya Mungu na wamepona na watakwenda mbinguni, ila yeye haendi. Kusikurupuke kumsaidia. Kuna vitu vingi vya ajabu. Mimi nawazaga, niliwaza Jumapili ile hivi kweli wakuta nawaambia watu chinja kondoo, kila mtu aweke achukue apake pake kwenye milango. Nani angeelewa? Angalia alichokuwa nakitafuta Mungu, kutii ni bora kuliko sadaka. Naomba usimame. Sema, Bwana Yesu, nipe neema ya kuchunguza kilichofichika ndani yangu na kilichoshikilia maisha yangu. Kila madhabahu iliyoshikilia maisha yangu, ninaomba msaada wako namna wa kuiondoa. Maelekezo yako Bwana ni ya muhimu sana kwangu. Mimi peke yangu siwezi. Ninaomba msaada wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, nipe neema ya toba na kusimama katika toba ili nipokee maelekezo yako kwa jina la Yesu aliye hai. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ibada hii na kwa haya maelekezo unayotupa kila siku. Nakushukuru kwa ajili ya watu hao uliowaleta kuja kujifunza kwako, lakini pia nakushukuru kwa wale ambao wameendelea kutufuatilia kwa njia ya YouTube na kwa njia ya WhatsApp. Kila atakayeutia moyo wake kujifunza hiki, Bwana, ulichokiachilia, Roho Mtakatifu kaachilia maarifa zaidi, kaachilia upenyo zaidi, kaachilia ufunuo zaidi, kaachilia kuelewa zaidi, kafungue akili za watu wako ili tutoke kwenye muunganiko kati yetu na madhabahu zetu za asili. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mtu aliyeko hapa ana asili yake. Kila mtu aliyeko hapa ana maabudu yao. Kila mtu aliyeko hapa kuna kanuni za ukoo wake ambazo Mungu wakati mwingine zinamuondoa kwenye laini ya kwako, zinasababisha tembee kwenye mgando fulani kwa sababu ya namna ya walivyofanya baba zake. Ni nani awezaye kutusaidia tukatoka hapo kama sio wewe uliyeachilia maarifa na neno la maarifa kwa Waisraeli kwamba cha kuwaondoa ni damu ya kondoo na mbuzi? Mungu, tupe neema na sisi tujue siri iliyoko kwenye madhabahu za miungu yetu na namna ya kujikunjurua na kuondoka kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, msaidie kila aliye na nia ya kutoka mahali hapa. Kumbuka na sadaka zao Bwana ulizokutolea. Tunakwenda kushukuru kwa sadaka leo. Takasa mikono hii Mungu. Namwombea baraka kila mmoja aliyeshiriki ibada hii, na wale watakaoendelea kushiriki neno hili na waombea baraka, na wale watakaoendelea kulisikiliza kwa sababu limetunzwa. Mungu, likawe mbegu ya kumvusha kila mmoja kwa jina la Yesu aliye hai. Wabariki wanapoenda kazini kwao, wape riziki ya siku ya leo e Bwana, na ujifunue dabodabo kwao, wazione nguvu zako. Zuia kila roho ya uharibifu inayokusudia kututia hasara kwenye mipango yetu. Achilia neema ya baraka na nguvu. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Amen. Niwashukuru sana wale walio kwa zamu. Leo amekesha mtu mmoja tu. Na wale ambao mko zamu, nawaomba mkumbuke zamu zenu. Msisahau saa 9 kuamka. Amen.